Bwana, niko na mnyama. Mnyama unaitwa nani?
Naitwa Omar Ramadhan maarufu Zombi.
Zombi. Geuka kwanza nyuma, mimi nimeiona Zombi, wengine hawajaiona. Hiyo ni namba 17 ya chama hii.
Hiyo ya klabu Chota Chama Mwamba Lusaka.
Zombi. Bwana, kwa nini Zombi kwanza?
Bwana, jina nimelipenda sana, nimelipenda sana ile jina nimetumia kwa sababu ile yani just yani kama umaarufu fulani hivi.
Kama umaarufu, si ndio? Bwana, tuanzie hapa.
Umaarufu. Ndio.
Mnyama akaja huku visiwani Zanzibar huku. Jana amechezea hii na ametolewa tayari.
Moja. Ndio.
Yaani kavuliwa ubingwa.
Kavulo.
Kwanza ulitegemea nini kabla ya game ya jana?
Kabla ya game nilitegemea kama ngoja kutetea ubingwa wa Mapinduzi. Lakini matokeo yamekuwa tofauti na nilivyotarajia.
Wewe umejisikiaje baada ya yale matokeo? Mliamini kabisa mnapigwa?
Unajua mtu unapotegemea kitu afu ikawa tofauti na hivyo ulivyotegemea na kuwa huwezi kujisikia vizuri. Kwa hivyo jana mimi sikujisikia vizuri, nililaumu, ila baadaye baada ya kutulia nikagundua kwamba viongozi au makocha wana akili yao waliotumia, kwa sababu ni watu wazima na ni watu wa mpira. Kwa hivyo ipo sababu waliofanya mpaka wakafanya vile jana.
Tunaweza tukaifahamu na sisi au wewe pia hujaifahamu?
Sababu kubwa nafikiri kwa sababu Simba Sports Club ipo group stage Champions League. Kwa hivyo na mwezi wa pili tunafikiri tunaanza michuano ya CAF. Kwa hivyo hili Mapinduzi ni bonanza. Kwa hivyo unavyosema kwamba unapoleta wachezaji full mkoko, kwa hivyo unaweza kutokezea pengine anaweza kavunjwa mchezaji, na ikitokea mwezi mmoja tu au wiki mbili mchezaji kavunjwa, basi hakikisha kwenye Champions League hawezi akahusika. Na mfano mzuri umejitokeza sana, kuna mwaka tulicheza hapa Erasto Nyoni alivunjwa, tulicheza na KMKM alivunjwa, kwa hivyo alikaa miezi mingi bila kucheza. Na pia juzi kati hapa kuna Simba cheza mechi za kirafiki cheza Kipanga na Malindi. Kuna wachezaji waliumia, aliumia Gibson Mwanuke, akaumia Peter Banda. Sheba Peter Banda ikiwa mpaka leo bado hajatulia, japo alipona, lakini baadaye akatonesha tena katika ile injury aliyopata kwenye mechi za kirafiki. Kwa hiyo Simba amefikiria kwamba akishusha wachezaji wote wakija kuumia kwamba kwenye kibarua cha kafu kutakuwa na mtihani. Kwa hiyo maana kaona bora watu wachezaji ambao wadogo wadogo wakakazia kazia na wakubwa tu kidogo, lakini mambo ndo hayakuwa.
Lakini wewe umeridhika na kiwango cha timu yako jana?
Sijaridhika mimi baada ya kuona kile kikosi tu kwanza pale pale niliingia kama kinyongo hivi, nikasema sawa, kwa sababu nawajua Mlandege. Mlandege wanakuwa na kaza sana kwenye michuano hii, na ndio kombe la Zanzibar, na ndio wachezaji wa Zanzibar wanapoonyesha viwango vyao ili apate jina katika timu kubwa. Kwa hivyo unavyowadharau wao wanaweza kutokeza lolote, na najua kuna baadhi ya wachezaji sasa hivi washapata jina sasa hivi pale, huenda pengine akachukua katika timu ndogo ndogo za mwanzo, mfano kina Ihefu, kina Coast, wakachukua nini, wamechukua jina kupitia mechi ya mfano ya jana kumfunga Simba. Ila kwa wao kwa sababu ndo ni Simba, Simba jina kubwa. Kwa hivyo hata kama watachezesha watoto wadogo lakini wakavaa uzi wa Simba Simba, kwa hivyo watahesabu ni Simba. Lakini yeye ukichunguza sasa kwamba Simba ile Simba yenyewe unaijua ile konki ile sio ile iliyocheza jana. Mastaa wengi hawapo.
Bwana, kuna mtu amenidokeza kwamba wewe leo umechelewa kuja hapa kituoni hapa kwa sababu jana mmefungwa kweli?
Mimi nafikiri wanataka kufurahisha baraza kwa sababu kwa timu kama hapo Bonanza siwezi kuchelewa. Kwa sababu kwamba kufungwa nishafungwa na timu, nishafungwa na yani nikiwa na timu kikosi changu kamili na michuano ya maana nishapigwa mie. Sharifahamu. Kwa hivyo mapema tunakuja sasa hivi itakuwa ile Bonanza rafiki yangu, basi nisije itakuwa
Hivi kwa mfano kama ikitokea mechi ya Simba na Yanga ile dabi, afu mkafungwa hapa kituoni kwako, nani huwa anakusumbua sana?
ndio. Hapo unajua unapo Simba na Yanga ni timu kubwa kwanza, nianze hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu si watu wa mpira lakini Simba na Yanga wanaijua. Kwa hivyo akisikia Simba kafungwa, kwa hivyo nataniwa na mpaka mtu aliyokuwa hamuhusu, aliyokuwa hajui masuala ya mpira. Kwa hivyo hata sio mtani anakuchomeka kwa sababu kula uzi wa Simba, na mimi hata kama nikifungwa, mimi uzi wangu lazima nivae kwa sababu mimi shabiki, sio shabiki mandazi.
Hata sio mtani. Sawa sawa.
Kwa hivyo unakuta unataniwa na watu mbali mbali wanakutania. Mwanzo nilikuwa nakasirika hivi na vile, lakini fikia wakati nimesema ya kawaida tuna ndio mpira na ndio raha ya mpira utani. Ndio.
Bwana, mtani wako umemuona, lakini kikosi chake umekiona, alikitangaza mtandaoni.
Nimekiona kikosi chake.
Unahisi anatoka? Mnyewe mmeleta kikosi kile pale na umekiona, mmeshindwa kutoka mechi ya kwanza. Mtani anatoka na timu yenu ile unavyoijua.
Mtani unajua mpira una matokeo matatu. Kwa hivyo siwezi kumpa guarantee, inawezekana mimi nikampa guarantee kwamba atatoka hata atatoboa, lakini kaja kwa tofauti na ilivyo. Lakini kwa ilivyojua jamaa, kwa sababu sisi tayari tushatangulia kwamba tumetoka. Kwa hivyo najua kwa watani watakaza kweli kweli ili wawe tofauti, kwa sababu ni timu ambayo waliotolewa ni mpinzani wake zaidi. Kwa hivyo yeye atakaza, atarusha mguu wa shingo, mguu wa roho, imradi tu aonyeshe kwamba yeye na dume kuliko sisi Simba Sports Club.
Sasa hataki kutoka. Lakini wanasema kwamba timu za huko Zanzibar, mguu wa shingo, mguu wa roho, mna uwezo wa mpira huo.
Au ndo maana yake.
Mpira huo ndio maana ukaona Simba Sports Club wana wachezaji wadogo wadogo, lakini kwa sababu unajua ungekuja ile mkoko ile, basi wale Mlandege wasingecheza kama vile wangecheza na nguvu zaidi. Pale ametumia nguvu, lakini wangetumia nguvu zaidi.
Bwana.
Ndio kwa ajili ya kuharibia. Na labda nigusie kitu kimoja. Simba na Yanga ni wapinzani wa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hivyo siku zote Yanga wanapoona Simba anacheza timu fulani, basi kuna mambo anafanya kuhusiana, yani ile timu ifanye mambo, na hata Simba hivyo hivyo, sitaki kupendelea. Kwa hivyo hizi timu zinachezeana. Kwa hiyo mfano kama angeweka full mkoko, kwa hivyo lazima ingetumika nguvu ya ziada ili tu aharibiwe, kwa sababu mbele kuna michuano. Ehe. Kiangalia kuna ligi kuu. Mfano mzuri si tunaona hata kama juzi bosi wangu tulicheza na Kagera. Kuna mambo yalifanyika, madhambi mengi. Tukacheza na Prison. Prison mambo yalifanyika, nguvu nyingi ilitumika kwa ajili tu ya kuharibia. Ndio maana watu wanakuwa mapema nani wachezaji wa Prison wakaanza kufanya madhambi, wanaanza kufanyia Inonga. Kwa hiyo ili mradi tu kuharibiana.
Bwana, huku visiwani Zanzibar huwa mnamtaja nani? Mnamuimba nani? Yaani star wa Simba huku ni yupi ambaye anaimbwa kwa msimu huu?
Star Simba. Star Simba unajua bwana, wachezaji hawa wanakuja mfano kama toleo la simu, kama simu unavyokuja. Mara hii kuja Spark 2, si nini, kila kinachokuja kinawaka. Simba mwanzo tulikuwa tunaimba na mwanzo kwanza tulikuwa tunaimba na Miquissone. Miquissone Chama, wakaja katoka wale. Baadaye akaja Sako, tukaanza kuimba Sako Sako Sako. Baada ya Sako tunakaingia Firi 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 Firi. Sasa hivi tayari kuna kichwa kimeingia pale, kichwa kwa kina hata nywele pale inaitwa Saido Ntibazonkiza, sasa imekuwa ndo habari ya mjini sasa hivi.
Kichwa ambacho
Hakina hata nywele lakini akili nyingi. Japo anasema akili ni nywele, lakini Ntibanzoki hana nywele hata moja, lakini akili zimo automatic mule.
wanasema kwamba zile nywele amenyoa kwa sababu ana mvi.
Hapana, maneno hana mvi, hana mvi.
Maneno ya mtaani wangu.
Maneno mtaani ni utani.
Bwana, hem twende, wewe unawaombea nini watani leo? Unachoombea kutoka moyoni hapo, unawaombea nini leo?
Mimi nafikiri bwana, hakuna siyojua kwamba sisi timu hizi haziombeani mazuri.
Sawa sawa.
Mimi naomba mtani ikiwezekana leo afungutwe mapema sana, apigwe mapema sana, ili kidogo kiishe.
Pumzike mtani.
Naam, kidogo tuishi kwa raha. Sasa hivi tumepigwa, hao hawajacheza lakini hatuna raha. Sasa je, akitoboa itakuwa vipi? Tutakuwa hatuna raha. Apigwe mtani, Mungu ajalie mtani apigwe mapema tu.
Apige mapema.
Mapema tu apigwe.
Mimi kesho nitakuja nikutembelee. Matokeo ya mtani, akishinda nitakuja, akifungwa nitakuja.
Haina shida. Haina shida.
Umesema hapa naitwa wapi?
Hapa ni Michenzani Mapinduzi Square.
Mapinduzi Square Michenzani. Kuna jina moja hivi ulinitajia
Mapinduzi. Kisonge.
Kisonge.
Ya, Kisonge ni mbele kidogo hapo kuna nini?
Roundabout.
No, hapo kabla ya roundabout kuna maskani ya CCM yani. Yaani ndio Kisonge ile. Lakini sisi tumechukua kama jina tu kwamba Kisonge pale Kisonge tu. Ila Kisonge ni pale mbele pale.
Ah, okay. Hivi Zanzibar nikitaka sehemu ambayo nataka sasa niende nikawapate wadau wa soka wengi ni wapi?
Ndio. Wadau wa soka. Wadau wa soka mimi nafikiri wapo sehemu tofauti tofauti, lakini siwezi kuambia kwamba sehemu maalumu yenye wadau wa soka. Unajua sehemu tele wapo.
Ah, okay. Basi sawa, mimi nikushukuru. Leo tumuombee mtani.
Mtani leo akungutwe bwana, muombe kitu gani bwana, hana maana. Apigwe tu.
Bwana, shukrani.
Asante sana.